Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu, wapenzi wa Mungu, wafuasi wa Kristo. Na kukaribisha tena katika kusoma neno au kujifunza neno, katika kutambua maneno ili kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Leo tunaangalia neno la Mungu linalosema hivi. Kwanza, kabla tujaendelea, napenda kuwaambia kwa imani ya Kikristo, ili kuwa na kanisa imara ni lazima basi kanisa letu lijengwe katika nguzo za mitume na manabii. Kumbuka, kanisa lako ni lazima lijengwe katika nguzo za mitume na manabii, na Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, yaani lile jiwe la msingi ambalo linashikilia nguzo zote ambazo ni nguzo za hiyo tuliosema mitume na manabii ni nguzo, lakini lile jiwe ambalo limeshikilia hizi nguzo basi ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa uamini mitume wote na manabii na ufate mafundisho ya lile jiwe kuu la pembeni. Hilo jiwe waliolikataa waasi sasa ndio limekuwa jiwe kuu la msingi. Wapendwa wasemaji, wapendwa wasikilizaji, wapendwa Mungu, neno la Mungu ni tamu, ila inabidi tumuombe Mungu ili atufungulie, tujue maarifa ya Mungu, tujue mbinu za Mungu, tujue siri za Mungu, atufunulie. Na atakufunulia vipi? Atakufunulia kupitia maandiko yake matakatifu. Na unapoamini na kulipokea lile jiwe kuu, basi utakuwa ni nguzo imara, ni nguzo imara. Twende tukasome. Kanisa ni Biblia, kanisa ni neno. Biblia ni kanisa, Biblia ni neno. Kanisa ni Biblia, kanisa ni neno. Hebu tujaribu kusoma Mathayo Mtakatifu, Mathayo mstari wake wa 11, Mathayo 11 mstari wake wa 29. Kama ilivyo kawaida yangu huwa natumia simu kama Biblia yangu. Lete tuseme, tunaenda moja kwa moja Mathayo 11 mstari wake wa 29 inasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Umeona, tukienda mpaka pale no. Hii sorry, hii ni 25. Tunasema tusome 29. Inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu yo. Ndio maana nikasema lazima tulifuate ili jiwe la msingi, ili nguzo zetu ziwe imara. Na yeye anakuambia katika Mathayo 11:29, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbukao na wenye kuelemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Umeona? Ukienda pale ya ngapi? Kumbe ni 28. Tukienda mpaka 29 anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nimechanganya changanya hapo kusoma maandiko, lakini hakuna shida kwa sababu yote ni maandiko.
Tutayaingiza hapo, kila mmoja ayasikie. Twende tukasome Timotheo wa kwanza. Timotheo, twende kwenye Timotheo tumsikie naye anasemaje, kwa sababu tupo katika kusoma neno, basi tusome bila kuchoka. Tunaenda katika Timotheo wa kwanza mstari wake wa 3, tunasoma ule Timotheo wa kwanza yake ya 3 tunasoma ule mstari wa 15. Unasemaje? Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Tuendele nguzo na msingi wa kweli. Umeelewa hilo neno eh? Okay. Narudia tena. Timotheo wa kwanza aya yake ya 3 mstari wa 15. Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo ya msingi wa kweli. Nyumba ya Mungu iliyo hai, huyu ni Yesu Kristu mwenyewe. Tusome neno lingine, tunaenda kusoma Yohana. Yohana atatunani, tumtafute Yohana. Yohana 17 aya yake ya 17 mstari wake wa 17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo neno la Mungu ndio kweli. Kwa hiyo sisi tutakaswe kwa hiyo kweli. Ndio maana nikasema kanisa ni Biblia, kanisa ni neno. Kama ulishanielewa pale mara ya kwanza nilipokuwa nasema juu ya hili. Twende tukasome andiko lingine ambalo litakuwa ya baraka zaidi. Ya baraka zaidi ambayo tuimalizie ili nisiwachoshe sana. Tusome wa Korinto wa kwanza aya yake wa 2, alafu ni mstari wake wa 9 unasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona wala sikio alikuyasikia wala hayakuingia katika mioyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Tukienda mstari wake wa 10 pale anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo ukimkaribisha Roho atafumbua yale mafumbo ya Mungu na utaijua kweli, hautatetereka. Ndio maana tunasema kanisa linajengwa katika nguzo za mitume na manabii, na Yesu mwenyewe ndio jiwe la pembeni, jiwe la msingi. Kwa hiyo ukishazingatia haya, basi wewe utakuwa na kanisa imara, hautatetereka na utajua fumbo ya Mungu, utaweza kuyafumbua mafumbo ya Mungu, utapata maarifa ya Mungu. Kwa hiyo tujiweke katika kweli, tusome maandiko ili tupate maarifa na tujue kweli. Kwa kusema hayo, niseme tukutane kipindi kijacho. Kwa elimu.